Tabia inajigawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la tabia njema na kundi la pili ni kundi la tabia mbaya. Katika makundi haya mawili unaweza ukajikuta katika kundi mojawapo, yaani haijalishi unaishi maisha gani au haijalishi wewe ni mtu wa aina gani, ni lazima tu utajikuta katika makundi haya mawili. Kama jinsi nilivyosema katika video iliyopita, tabia ni jambo ambalo unapaswa kabisa uliwekee maanani sana katika maisha, kwa sababu tabia inakutambulisha kama jinsi tulivyozungumza mwanzo. Tabia inakufafanua wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo katika haya magrupu mawili, vipande vishuke, utajikuta tu katika kundi mojawapo ya makundi haya. Unaweza ukaanza kujiuliza maswali kutokana na maisha yako unavyoishi. Wewe mwenyewe unaweza kuanza kujipatia majibu kwamba mimi napatikana katika grupu A au group B.